Tunazidi kusonga mbele zaidi katika sehemu ya tatu, nikiwa niko sambamba kabisa na sambaza upendo na mwita la Baba Studios. Huyu anapatikana pale Moshi Kilimanjaro, anakuambia kwamba hajapatia zile movie zote Kizungu, Kihindi, Kichina, Kikorea, Kijapani, Kifilipino, mzee mzima unapata pale ukiwa hapo pasua sokoni bila wasiwasi. Pamoja na zile za Kinigeria pia zinapatikana pale kwa jumla na reja reja. Kwetu ni HD mpya kila saa kila wakati, ni pale Matindigani ndipo anapoweza kupatikana. Yuko vizuri sana huyu jamaa, anahusika pia na kuuza keyboard, wanamuita la Baba Studio. Yes, vitu vya ukweli sana mzee mzima. Pia anahusika na kuuza memory card, flash disk, anakodisha vyombo vya mziki sambamba na DJ Monster, card readers zinapatikana pale, DVD collection na vitu vingi kadha wa kadha. Singa kati pia anapatikana pale. Namba zake za simu zinapita katika skrini yako bablai. Wanamuita la Baba Studio. Asante sana, na sasa tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya tatu. Picha safi kabisa hii hapa ambao wanaita Stay With Me, yani baki na mimi. Tunazidi kusonga nao mbele kama hivi hapa, mashine ya kweli sana yani, sambamba kabisa na DJ Skills hapa, nikiwa sambamba kabisa na watu wengine wengi kama Alibaba Studio ambaye anapatikana pale zile za kule Haidom Stand, sambamba na Zion Studio ambaye anapatikana pale Kijenge ya chini, bila kumsahau Mpinga Boy Studio kutoka kule maeneo Solaini, sambamba na pale Manyoni kuna mtu mmoja ambaye wanamuita DJ Nasoro kwa ajili ya kujipatia movie mpya. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya tatu kama hivi hapa, sambamba kabisa na White Forel kutoka pale Agrina Likoma. Twende sawa katika sehemu ya tatu hii hapa, Stay With Me.
정지된 카드입니다.
Sasa jamaa anapatiwa taarifa kwamba eti kadi yake haifanyi kazi, alafu hapo ana pesa. Sasa inabidi kusepa kuingia mtaani kwenda kutafuta sehemu ya kulala. Ghafla akapigwa simu na sekretari, anapatiwa taarifa kwamba mzee anataka aende kule katika nyumba ya Sky House.
앞으로 하늘 살 수
Jamaa hataki kabisa. Haifahamiki kwamba sababu ni nini, labda nini ambacho kinachoweza kumfanya jamaa mpaka aishi maisha ya mtaani.
지훈군의 상처가 많이 깊은
Mkuu, inavyoonekana uchalii ni ngumu sana kurudi kule kwa wenzake.
걸 붙이
Sasa itakuwaje? Tutafanyaje?
지훈군을 다시 하늘집으로 불러들이는 건 쉽지 않을 것 같습니다.
Mambo ni mazito.
들어오게 해야지. 내가 녀석을 움직일 방법은 생각.
Mzee anasema nimeshapata njia namna ya kufanya, nishapata akili namna ya kufanya kumfanya uchalii kurudi kule kwa wenzake. Huyu uchalii sasa pesa hana, kadi haifanyi kazi, kwa hiyo inabidi kutafuta sehemu kwenda kujipumzisha. Sababu ni nini ambayo inamfanya uchalii ajitenge peke yake peke yake? Mimi na wewe hatujajua, lakini twende sambamba. Hii hapa ni sehemu ya tatu. Picha wanaita Stay With Me, yani baki na mimi. Mwanaume alitafakari sana, hapa atenda wapi? Sasa pona pili kwa binti alikuja kufanya kazi hapa.
응.
Kumbuka naye pia ameshafukuzwa nyumbani.
영화 보러 가자.
Hapa ni katika sehemu zile za kuonyeshea movie.
금방 갈게.
Kwa hiyo baada ya wateja kuondoka nini, binti alikuja huku. Hapa ndipo mahali ambapo atakapoweza kulala. Ikifika asubuhi nini, ataamka. Kwa hiyo atakuwa analala hii sehemu hapa.
먼저 갈게.
Kuna mtu amenipigia simu, ngoja niende.
아, 왜?
Inakuwaje sasa kurudi? Binti akabaki hapo peke yake, rafiki yake ameondoka. Sasa kumbe naye pia jamaa alikuja bana hapa kwa sababu sana popote pale pa kwenda bidi alale hapa, halafu kesho yake asubuhi ndo aondoke.
아니, 정화 씨 무시해서가
Wakati huo kulikuwa na movie ambayo ilikuwa inaendelea. Binti alipitwa na usingizi na sijua kwamba Kang Jun yuko hapa. Sasa binti analalalala tu. Jamaa anakuja kuangalia, anamuona mtoto wa kike. Sasa mjomba si ndio anakuja kumgundua binti kwamba ni ule mtoto wa kike mkorofi mkorofi. Hey, binti anaamka, anamkuta mzee mkubwa anamtolea macho mbaya. Akaogopa. Akaona hapa du ni kusepa kwanza ni aibu eti. Akaona asepe. Lakini akajiuliza, sasa anaondoka kwa nini na angali hajafanya hata kosa?
내가 왜 도망가?
Anakimbia nini sasa? Anasema sijafanya chochote.
아까
Wewe umenishtua. Anageuka anakutana na jamaa.
돈 좀 있냐?
Hivyo na pesa. Jamaa anaomba pesa ya kula.
진짜 재벌 맞아?
Hivyo ni mtoto tajiri kweli?
재벌이 맞?
관심이 과하다.
Jamaa anasema acha maswali mengi.
묻는 말에 대답이나 하지.
Fanya kama jinsi nilivyokuambia. Binti anasema hapana shaka.
그 계산만 해.
Jamaa alimwomba binti kwamba amnunulie, yani amnunulie chakula.
우와, 나 5천.
Hoa, na hii hapa. Unajua binti ana roho mbaya.
가늘레 야, 추리 됐다. 내가
Mimi sitaki tena hata ofa yako. Ngoja nisepe zangu. Tumbo linanguruma, njaa. Eti anataka aondoke. Binti akamsogelea.
남 언행 불일치네.
Wow. Unaongea sana alafu huwezi kufanya vitendo.
좀만 기다려. 금방 옷 갈아입.
Nisubiria hapa, ngoja kwanza nikabadilishe nguo zangu, sawa?
다 된다.
Hii hela hapa ndo tunatumia. Hii hela hapa, ngoja kwanza nikabadilishe nguo. Haya basi, baadaye binti alibadilisha na walikuja kununua msosi.
호텔에서 도와준 거 퉁치자. 나 빚 갚은 거다. 남 말하기 없기.
Binti anasema mimi nafanya hivi kwa sababu wewe ulinisaidia pale hotelini nikaruhusiwa kuingia pale ndani.
안 되냐?
치즈는 왜 빼냐? 2,500원이거든.
Na vipi kuhusu ile pesa yangu?
나도 알고 있어.
Ulichukua chakula bila kulipa. Jamaa anasema nitakulipa.
1,000원을 쌩까겠다고? 야, 너 치즈 내놔. 치즈.
Unirudishie.
예.
Rudishie chakula changu.
하고 너 먹지 마. 치즈 없으면 얼.
We vipi wewe? Wakati mzee kwa pembeni anaangalia. Jamaa si ndo anakuja kusanuka. Aliacha hata kula. Anamchukia sana huyu mzee. Wewe, naomba nisamee, nimekusumbua eh?
아,
Kula basi.
때문에 빨리 먹어.
Wewe ulisema kwamba unasikia njaa, kula haraka. Haya. Binti anakuja kugeuka, anakuta mzee nani hayupo. Binti alitoka kidogo kurudi anakuta chalia yupo. Huyu mpuuzi ameenda wapi? Ametoroka. Yaani baada ya kushiba amesepa.
집에서도 좀
Ah, nimepoteza simu yangu alafu nimefukuzwa nyumbani. Sasa itakuwaje?
진짜.
Simu sina, alafu sina pa kwenda.
나 이거 충전 잠깐만 할게. 언니, 나 성격 알면서
Binti akaja hapa, anahitaji kuweza kuweka hii simu bondi ili apatiwe japo hata pesa.
좀만 빌려줘.
Unaweza kuniazima simu yako?
돈 끊는 건 전혀 위협이 안 된다는 거 잘 아실 텐데요. 뭘 집에 들어앉을 수만 있다면.
Mzee anasema mimi nitafanya chochote kile ili mradi wewe kurudi nyumbani.
그래도 그 집에 돌아가.
Jamaa anasema siwezi kurudi katika ile nyumba. Siwezi kurudi pale Sky House. Mzee anasema fanya hivyo. Mjomba anasema hapana, nimesema sitaki. Chali ni mbishi.
제가 원하는 건 그냥 옛날로.
Anasema mimi kitu ambacho nahitaji ni kuishi maisha namna hii.
뭘 의미하는 건지는 아는 거냐?
Kwa hiyo bado ni mkorofi.
네 거라고 믿는 것들이
Sasa sikia nikwambie, ukizidi kuwa mkorofi basi utavipoteza vile ambavyo wewe unavipenda.
그게 갖게 될 거고.
Mimi ni mtu mwenye nguvu, sawa?
딴 거 필요 없다고요.
Chali anasema nguvu si kitu.
더 이상 붙잡지 마세요.
Mimi naenda kuishi kama Han Juni na si Kang Juni. Anaenda kuishi kama Han Juni. Sasa ni mkorofi kweli kweli.
저렇게 내버려둬도 괜찮을까요?
Kwa hiyo ni sawa kumwacha kama hivi peke yake.
별 수 없지.
Mzee anasema atarudi tu mwenyewe nyumbani kwa miguu yake miwili.
걸어 들어오게.
We subiri, atarudi.
누구세요?
Nani ambaye ananipigia simu?
주인인데 왜 이렇게 전화를 안
Wewe kwa nini simu yangu ulikuwa upokei?
그쪽 전화를.
Nilikuwa nakusubiri unipigie sana, nimesubiri kwa muda mrefu.
그쪽 때문에 하루 종일 연락도 못 받고.
아니 근데 문자가 계속 오는데?
정말
Binti alimpata yule msanii Kang Seo.
걸지도 모르는데.
Anasema hebu tazama hapo kwenye simu yangu utakuta message, labda nitakuwa nimetumiwa message.
129
Akamtajia password sijui 572.
요?
제가 말한 그 숫자대로 패턴 뭐야?
Jaribu. Jamaa alikuwa anaona kwamba itamuia vigumu kutoa pattern ya binti.
뭐요?
Sasa binti akaanza kumtajia 5 7 2 9 4 3 8 6 1. Hizo ni pattern.
1.
Fanya hivyo.
어? 풀었다.
Nimefanikiwa kutoa loku. Nimeweza. Kweli.
누구예요?
Nani amenitumia message? Hebu subiri.
유나.
Ni message ya dada yako.
네.
Jamaa anakuja kukuta hiyo message.
저요?
Ni message namna gani hiyo? Ni message ya matusi.
줘요.
Niambie basi. Nisaidie kusoma nisikie. Jamaa ilibidi abadilishe, japo haikuandikwa hivyo kwa sababu angemsomea binti angejisikia vibaya. Ni message ya matusi.
진짜 아빠 온대요?
Akamdanganya eti kwamba kesho baba anakuja, akamsomea nusu alafu matusi akaacha.
저한테 같이 아, 고마워.
Binti alikuwa ametukanwa matusi mabaya kinyama. Basi baada walielekezana na walipatana.
핸드폰 찾으러 왔는데.
Nimekuja kuchukua simu yangu. Ah, nipate kwanza yangu.
뭐야?
Vipi wewe?
연예인이야?
Jamaa akamwangalia mtoto wa kike.
강현민 약혼.
Wewe ni mchumba wake na Kang Min?
Mchumba bro. Ikabidi afute zile message za matusi. Akafuta afu akampatia binti simu. Kila mmoja akampatia mwenzake simu.
어?
He, message zangu zimeenda wapi?
문자 어디? 문자 왔다며.
Wewe ulisema kwamba eti hapa kuna message.
아, 그거 내가 잘못 버렸네.
Jamaa anasema nimezifuta bahati mbaya. Bahati mbaya tu.
뭐?
Nini?
어쨌든 내일 밥 먹으러 오라는 거였어.
Anasema lakini ni kwamba kesho unatakiwa uende nyumbani. Kweli?
아빠도 진짜 온대?
Baba yangu kesho anakuja.
그렇다니까.
Dada yako amekutumia message na kukuambia kwamba kesho ufike nyumbani kwa sababu baba atakuwa anakuja.
나
Binti alifurahi sana, lakini kadanganywa. Hapo kulikuwa na message ya matusi, maskini Mungu. Tena jamaa akafanya vizuri kwa sababu binti angezidi kuumia zaidi.
심하네.
Sasa akashindwa kuelewa. Imekuwaje ghafla tu anashangaa moyo unakwenda tofauti. Binti alikuwa na raha sana.
내일 오신다고 들어.
Akaona mtumie babake message kwamba nimesikia kwamba kesho unarudi nyumbani. Sasa kwa nini ulikuwa uwasiliani na mimi? Anatamani amtumie babake message lakini sasa anaogopa. Kesho mzee anarudi nyumbani. Alituma message kwamba nitakuona kesho, see you tomorrow. Kesho nitakuona. Kesho binti anataka aende nyumbani kumuona babake kwa sababu ana kama mwezi hajamuona baba. Babake ni dereva wa magari makubwa, kwa muda mwingi usafiri. Siku inayofuata huyu binti huyu hapa, waandishi wa habari wanataka habari moto moto. Kwamba ni wewe.
산에 했다는 게 사실 거죠?
Wewe ndo hauoni mchumba wake na Kang Umini mlikutanaje?
저 그 남자랑 아무 사람
Sina mahusiano wote na ule kijana, mtanisamee.
도와주세요.
Tuambie basi japo kidogo, mlikutanaje? Ulikutanaje na ule chali? Ghafla anafika mwanaume. Yes, Kang Umini huyu hapa. Ha.
가자.
Tuondoke. Mlikutanaje? Simseme. Na mlianza mahusiano lini? Subirini basi kidogo. Waandishi habari ni wambea. Jamaa alimchukua mtoto wa kike. Unampeleka wapi sasa wewe? Basi aliondoka na bibie. Alimleta sehemu ya mbali sana.
야, 완전 멋있지?
Oya. Mimi ni mtu ambaye na akili sana.
만나서 국민 별명도
Hebu tizama. Yaani umekuwa maarufu. Uko na mtu mkubwa eti hapa. Mimi ni mtu mkubwa. Umekuwa maarufu kwa sababu yangu.
상황 파악이 안 돼?
Binti anasema kwa wewe unajisifia.
구해준 거.
네가 한 사소한 거짓말 때문에 사태가 얼마나 심각해진지 좀 보라고.
Wewe umefanya mpaka maisha yangu yamebadilika kwa sasa hivi, afu unajisifia upuuzi.
너 기자들한테 말해.
Nenda kawaambia waandishi wa habari kwamba sisi hatuna mahusiano. Kawaambie. Ah, unataka hivyo?
좋아.
Sawa.
딱
Nipatie dakika 5.
이름을 싹 사라지게 해줄게.
Skendo zote zitapotea, sawa?
무슨 천재 해커냐? 마술사야? 그게 가능하다고 생각해?
Wewe unawezaje kufanya hivyo?
사람을 못 믿어.
Sasa kwa nini wewe usiniamini? Niamini. Sasa Chalia anataka afute skendo zote ambazo zinamhusu binti. Akapiga simu sijui kwa mwandishi wa gani bana huyo habari.
대한민국 넘버원 포털 사이트에서 이러면 안 되지.
Anasema nataka zile posti zote zile katika mitandao ya kijamii zipotee juu ya ule mchumba wangu.
과 명예를 잘못하면 한 인간의 존엄성과 자율성을 침해할 수 있는
Muda huu mjomba ana kiburi kweli kweli.
정의를 위해선 이러면 안 되지. 내가 보다 쉽게 이야기해줄까?
Alitoa oda, huyu hapa si mtu mkubwa bana. Kwa hiyo ni chapu mambo kama haya hapa.
그녀와 관련된 모든 것들 당장 내려.
Kila kitu. Skendo zote zifutwe. Nisisikie tena.
아니야?
Vipi?
잘했지?
Ushaanza kunipenda eh?
사람도 아니지. 야, 이번 건 진짜 멋있어.
Si unaona sasa? Nimefanya kama jinsi nilivyokuambia.
어떻게 이럴 수가.
Inawezekanaje sasa?
없지.
Wanasema sio watu wote ambao wanaweza kufanya hivi.
그래도
Mimi niko amazing sana.
뭐야 이 느낌?
Mimi ni mtu wa tofauti.
소름이야 이거?
Sasa najisikia hivi kwa nini? Hebu angalia hapa hapa je.
보든가.
Chela anapenda utani.
포털도 조작한다더니 그게 다 사실이었어?
Pesa ndo kila kitu. Binti sasa ndo anakuja kugundua kwamba pesa ndo kila kitu.
말도 안 된다 진짜. 너 어떻게 이런 순간에 그런 생각을 하냐?
내가 뭐...
Nini?
나 방금 돈 주고 못 사는 거 나 생각.
Jamaa anasema nimekuja kugundua kwamba kipo kitu ambacho pesa hakiwezi kununua.
네?
Binti akamwambia nini hicho? Jamaa anasema tabasamu lako.
네.
Yaani kuna vitu ambavyo pesa haiwezi kanunua.
안 나.
Kitu kama tabasamu pesa haiwezi kanunua kabisa. Kwa hiyo jamaa ndo amemtolea binti mfano.
Binti akaamua kuondoka.
여보세요?
Halo?
네?
Eh?
유골함을 아빠가
Baba amechukua kile chungu. Binti anapatiwa taarifa kwamba kile chungu cha mamake basi babake amekichukua, amelipia pesa na amechukua.
왜?
Oa.
무슨 일 있어?
Nini kimetokea? Jamaa anakuja kule kwa marafiki zake pale gereji.
나가주라.
Ghafla anafukuzwa, anaambiwa toka.
마무리해.
Hebu fanyeni usafi hapa jamani. Si kawaida, leo anafukuzwa. Nini kinachoendelea hapa jamani, simniambie. Hawa ni marafiki zake ambao wanasaidiana na hapa ni gereji, lakini leo yeye anafukuzwa.
아무것도 묻지 말고
Usiulize swali na tafadhali ondoka.
그냥 돌아가라.
Please, sepa. Jamaa alishangaa, eti anafukuzwa. Inabidi akumbuke kauli ya babu. Babu alimwambia kwamba nina uwezo wa kusambaratisha vitu vyote ambavyo unavipenda. Kwa hiyo babu tayari ameshaanza kumharibulia Chali zile sehemu ambazo alikuwa akizitegemea, alishaanza kuziharibu. Mwanaume ilibidi asepe, lakini kuna kijana mmoja ambaye alimfuata, mtu wa karibu sana kwake, akampatia pesa.
미안한데 형.
Anasema naomba nisamee mtu wangu, lakini usirudi tena hapa.
여기 오지 마.
Hii ndio amri ambayo tumepatiwa.
할아버지한테
Tulimwahidi babu yako kwamba hatutokuona tena. Kwa hiyo usirudi tena hapa, na tulimwambia kwamba tutajifanya kwamba hatukujui.
하겠다고.
Sasa jamaa ndo anakuja kugundua, kumbe ni babu.
얼마나 돈 주더라? 어? 대단하긴 하대. 하늘그룹.
Babu yako ana nguvu sana. Ile kampuni ya babu yako ametupatia pesa ndefu.
진짜 아무것도 아닌가 봐.
Ndio hivyo mtu wangu. Jamaa mind anatengwa kwa sababu ya pesa.
잘 됐네 그럼.
Anasema ni vizuri kama mmefanya hivi. Nini?
나 하나 팔았는데.
Kwa wewe umepatiwa pesa nyingi mpaka unathubutu kuniuza mimi kwa ajili ya pesa?
줘야지. 괜찮아.
Usijali, ni sawa. Lakini mwisho akaamua kuondoka, lakini alimind babu.
미안해요.
Babu alimwambia kwamba lazima utarudi kwa miguu yako miwili. Sasa atakimbilia wapi? Sehemu zote anapoenda ndio hivyo anafukuzwa. Lazima arudi kule Sky House akaishi na wenzake. Wakati akiwa hapo alifika sekretari wanamuita Lee Msung.
이게 할아버지가 말한 힘이야?
Hii ndo nguvu ambayo babu alikuwa akizungumzia, kwamba nguvu ya pesa, kwamba pesa inaweza kumnunua mtu.
뜻하는 걸 이룰 수만 있다면 너의 모든
Sekretari anasema ndio, ana uwezo wa kusambaratisha mambo yako yote.
대단한 사람이네.
Alikubali asema kwamba pesa ndio kila kitu.
건 없다.
Lakini sekretari anasema kwamba hakuna mtu yote katika dunia kama wewe.
강지훈만 있을 뿐이야.
Kang Jiuni basi ndio yupo sasa hivi. Wewe ni Kang Jiuni.
나 한지훈이라 했지.
Nishakwambia kwamba mimi hapa ni Han Jiuni. Akamwambia hapana.
여기까지야.
Huwezi kuishi jinsi unavyotaka wewe kwa sababu utateseka. Usiishi kama Han Jiuni, ishi kama Kang Jiuni. Hey.
야, 너 K그룹 손녀가 비즈니스 못하게 한다고 난리래.
Sasa upande pili. Mzee mkubwa Playboy huyu hapa yuko klabu na marafiki zake, anafikiria sana.
우리 세계에서 정략 결혼은 필수 조건이잖아. 그쪽 막히면 답 없다.
Wanazungumzia mambo kadha wa kadha ambayo tayari ameshapata kuweza kutokea.
하늘그룹 후계자 자리도 위태로운 거 아니야? 뭐?
Wanamzungumzia yule mtoto wa kike,
강서우 하늘집 들어와 살고
binti ambaye jamaa alikuwa anatakiwa kufunga naye ndoa, yule binti ambaye basi aligombana na huyu jamaa baada ya Kang Moon kumpiga Heiji bosi mbele yake.
지훈까지.
Sasa wanamzungumzia yule mtoto wa kike kwamba ni mtoto wa bosi, alafu jamaa amemwacha hivi hivi. Basi upande pili kwa mtaalamu wa kazi Kang Jiuni alikuja hapo katika sehemu, zile pesa ambazo alipata na yule kijana alikuja kulipa hapa, anakuta kitambulisho. Hichi hapa ni kitambulisho chake ambacho kinamuonyesha kwamba ni Kang Jiuni. Yeye anataka aishi kama Han Jiuni. Hilo ni jina la mama yake. Kwa hiyo yeye hataki ukoo wa baba, na ukoo wa baba ni kule kwa babu. Kwa hiyo anataka aishi kama mama jinsi anavyotaka, mama yake ambaye ni marehemu.
민이 약혼녀가
대응을 해줘.
Kwa sababu hapa kuna siri nzito sana.
맹랑한 아이.
Baadaye mzee alikutana na mke wake.
Huyu mwanamke si mtu mzuri kivile,
하늘집에서 녀석들이랑 같이 살
naye pia ana tageti zake, si mpumbavu kuolewa na mzee kama huyu hapa.
도대체 그 아이 어디가 그렇게 마음에 드신 거예요?
Wakati huo mzee alikuwa akimzungumzia Hauni, mama mwenyewe alishangaa, mumewe kampenda sana ule mtoto wa kike.
거리란 돈이 주인이. 근데 그 아이는
Mzee anasema nimemkubali sana ule binti, yuko vizuri sana,
들 옆에 둘 가치가 충분한 사람이에요.
naamini kwamba ni mtu ambaye basi ataleta amani katikati kwa hawa wajukuu zangu watatu. Ghafla akafika sekretari.
그래, 어찌됐나.
Imekuwaje?
지훈이 문제는
Usijali mzee.
그 아이는
Vipi kuhusu ule binti?
하지만
Mzee anapatiwa taarifa kwamba Kang Jun amekubali kurudi kule Sky House, lakini binti inavyoonekana bado msimamo wake uko pale pale, hayuko tayari kufanya kazi ya mzee.
전혀 없. 제안을
Mzee anasema siwezi nikampoteza mtoto wa kike kwa sababu ni wa thamani sana. Binti anarudi nyumbani chapchapu, anakuja anamkuta mzee.
아니었구나.
Oh, binti yangu, huko hapa? Mama akajifanya kwamba anampenda kweli yani. Karibu chakula cha jioni.
엄마 어딨어?
Mama yuko wapi? Anaulizia kile chungu. Mama yako si niko hapa suti?
엄마요.
Baba, nimesikia kwamba umechukua kile chungu cha mama yangu ambacho kina majivu.
아빠가
Kiko wapi?
네 엄마 여기는
We mama yako si huyu hapa? Ni mama gani ambaye unamtafuta?
괜찮아요.
Ah, usijali yani, mimi siumii. Binti cha kwanza ilibidi aingie chumbani kwenda kutafuta kile chungu cha mama yake. Huyu mwanamke anajifanya kwamba ni mkarimu, lakini laiti mzee angekuwa yupo sijui ingekuwaje hapo. Ilibidi watulie tu. Binti anakuta kitu ambacho alikuwa anakitafuta hicho hapo. Mzee alikichukua kule, alilipia na akapatiwa chungu ambacho ndani yake kuna majivu ya mama yake na binti.
어떻게 이러실 수가 있어요?
Mbona unawezaje kufanya hivi?
아빠 여지껏 엄마 납골당
Nilisikia kwamba eti hukuwahi kuilipia hii chungu.
500 다고 해서 제가 400만 원 먼저 냈고
Kwa nini? Hukuwahi kulipa hata shilingi 5?
모실 수 있었어.
Halafu leo hii chungu eti unarudisha hapa nyumbani.
큰 돈 왜 써?
Mimi nawezaje kumlipia mtu ambaye kashapoteza maisha? Huyu ni marehemu.
내었잖아요.
Lakini alikuwa ni babako. Alikuwa ni mke wako.
이래.
Huyu ni marehemu ashakufa. Hata kama alikuwa ni mke wangu, ashakufa. Siwezi kuharibu hela kisa majivu.
엄마 마지막 보금자리 잃고
Usifanye kama hivi.
근데 제가
Ulikuwa unampenda sana mama.
너 진짜
Wewe unawezaje kubishana mimi?
앞에서
Huyu hapa ndo mamako. Hata kama ni mamako wa kambo, huyu ashakufa.
뭐 난 괜찮다니까.
Mume wangu, nilikwambia kwamba mimi niko sawa kabisa. Usijali.
나랑 하원이 대학
Mimi na pesa, nitampeleka Hauna shule pamoja na Yuna.
저한테는 대학 못 보낸다고 하셨잖아요.
Mama alijifanya kwamba eti yuko tayari kabisa kumsomesha binti chuo.
나도 거짓말하면 못 써.
Nafahamu kabisa kwamba una hasira, lakini usio kama hivi.
베란다에 있던 제
Mama, wewe ni mtu mbaya sana.
저번에도 아빠 오신다고 아무데나 치워.
Wewe unafanya hivi kwa sababu ya baba.
엄마 사진 없어져서 한동안 찾았다고요.
Unanitesa sana. Unazungumzia kuhusu nini? Si ni familia eti.
쓰면 네 방.
Mimi niko tayari kabisa kukusomesha.
제 방은 저 베란다죠.
Hapana. Wewe si mama yangu kabisa.
너 지금
Nalala kwenye store.
모함하는 게 아니라 사실을 말씀드린 거.
Sionyeshe rangi yako kwa kweli.
너 엄마한테 말버릇이
Acha kubishana na mamako.
지금까지 키워준 은혜도 모르고
Huyu ni mamako, mheshimu. Wewe ni mwongo, hakutesi.
하나도 안 믿으시.
Baba, wewe uko kuniamini. Akampiga kibao. Mzee amini kabisa kwamba eti binti yake anateswa. Yaani aamini, anamwona binti yake kwamba ni mwongo. Lakini kweli huyu mwanamke si mtu mzuri.
아니야.
Mzee alisema kitu kimoja, sikuwahi kulea mtoto wa mtu mwingine. Aliongea hivyo.
그게
Baba, unazungumzia kuhusu nini? Kusema kwamba eti sikuwahi kulea mtoto wa mtu mwingine. Mzee anatoboka anasema kwamba nilifunga ndoa na mamako wakati akiwa na mimba yako. Wewe si binti yangu, nilimwoa mamako akiwa ameshazalishwa huko nje.
친딸이 아니라고요?
Kwa hiyo mimi si binti yako.
싶었다.
Anasema ndiyo, wewe si binti yangu. Japo nilitaka uamini kwamba mimi ni baba yako, lakini wewe si binti yangu, sijakuzaa. Nilifunga ndoa na mamako wakati akiwa mjamzito, amezalishwa na mtu mwingine huko akiwa na mimba yako.
또 아니었네.
Kwa kumbe sisi hapa si familia. Binti alichoka, eti huyu hapa si baba yake wa kweli. Sasa binti aliamua kuweza kuondoka, mama akamfuata kiumbea. Unaenda wapi sasa?
화나셔서 하신 말.
Baba yako amesema hivyo kwa sababu amechukia. Akamnong'oneza.
그래.
Ni sawa.
화 없으면 돼.
Wewe kama ukiondoka mambo yote yatakuwa salama. Alimwambia hivyo bila mtu yote kusikia kwamba aondoke, kwa sababu akiondoka mambo yatakuwa shwari. Sasa bwana binti aliondoka kwa sababu hana haja ya kukaa hapo katika nyumba, kwa sababu kama mwanzo ashafukuzwa na baba muelewi, inabidi asepe. Mvua inanyesha, ni usiku sasa. Da. Wapi ataenda mtoto wa kike? Wakati binti ni kama vile anaona matukio ya nyuma, enzi hizo upendo ulipokuwepo, ase upendo wa baba na mama. Lakini kumbe huyu baba si babake mzazi. Maskini ya Mungu.
그래서 우리 공주님.
Kumbuka mamake na binti alikuwa ni mpiga ngumi na walikuwa na furaha sana, eti baba ambaye aliishi naye miaka yote si baba yake, kumbe mama yake basi alisha tembea na mwanaume mwingine huko nje.
은하원.
Kwa hiyo mama yake aliolewa na huyu mtu akiwa ni mjamzito. Leo ndo anafahamu hiyo siri. Binti anabaki akicheka akikumbuka furaha ya kipindi hicho, lakini furaha hiyo haipo tena, maskini Mungu. Sasa binti aliwaza sana kwamba ataenda wapi, maskini ya Mungu. Wakati mkononi amekamata chungu ambacho kina majivu ya mama yake.
사랑한다 말로는 부족해 세상 하나뿐인 내 사랑.
Anampigia simu rafiki yake, japo aende nyumbani kwa rafiki yake, lakini simu ya rafiki yake haipatikani.
여보세요?
하원야, 해봤나?
Hauna vipi? Uko tayari kabisa kufanya kazi yangu?
회장님?
Mheshimiwa mwenyekiti. Ndiyo.
어떤가?
Vipi, umekubali?
대답은 여전히 동일함.
Au jibu lako ni lile lile kama la mwanzo? Uko tayari kufanya kazi ambayo nimekwambia?
집은 하원양에게 열려
Ile Sky House iko wazi kwa ajili yako. Yes. Sasa binti aende kule kwa sababu hana popote pale pa kwenda. Wakati pia mwanaume amekubali kurudi kule Sky House. Alikuwa akiwaza sana. Simu inaita. Ametumiwa message kwamba kila kitu kitabadilika kwenye Sky House. Kwa hiyo ni kusepa, ni muda wa kurudi kule kwa wenzake. Pia upande wa pili kwa mzee mkubwa Kang Hu-min, naye pia anapata message hiyo hiyo ambayo amepata Kang Jun kwamba kila kitu kimebadilika kule Sky House. Kwa hiyo ni anatakiwa aende akashuhudie mwenyewe. Pia upande wa pili kwa msanii wetu anapata naye pia ile ile message ambayo wenzake wawili wametumiwa. Sasa mzee mkubwa amekubali kwenda kule Kang Jun. Hey, mimi sijui inakuwaje, na binti mwenyewe amekubali. Hapo sasa ndipo kunapokuwa na kizaazaa. Mjomba alipata message. Hebu geuza gari. Ni babu. Jamaa alikuwa anaenda kwenye show, lakini sasa inabidi airishe show arudi kule Sky House. Yes. Hiyo nyumba ambayo wanaita Sky House ni maalum kabisa kwa machali watatu. Na mwanzo walikuwa wakiishi machali wawili ambapo ni Kang Umin pamoja na Kang Seu. Na Kang Jioni yeye alikuwa aishi. Sasa hivi anakuja kuishi. Wakati binti huyu hapa amekubali kufanya kazi ya mzee.
나 여기서 살아도 될까?
Wakati huo binti anasema, mama hivi itakuwa ni sawa kama mimi hapa nikiishi hapa? Itakuwa ni sawa? Amekubali kuishi hapa, lakini hapa kuna mtihani mzito sana kuishi na watu watatu, yaani kuna mtihani mzito. Wakati akiwapa alifika sekretari, alimwambia tuende ndani, let us go inside, twenzetu ndani. Kabla hawajaingia ndani basi wanafika mabinamu watatu hawa hapa. Sasa binti sijui kama ataweza kuishi na watu wao, kwa sababu kwanza unajua yeye ni wa kike, halafu anakwenda kuishi na wanaume watatu, na yeye anaenda pale kwa ajili ya kuleta amani kwa watu hao watatu, na ni kazi nzito sana mtu wangu, si kazi nyepesi kama jinsi unavyofikiria wewe.
그리고 한 가지 조건.
Anaambiwa kwamba hapa kuna sharti, hairuhusiwi kuwa na mahusiano na mtu yoyote. Yaani mahusiano katika hii nyumba haitakiwi, mahusiano haitakiwi. Sasa inakuwaje mzee mzima? Kitu ambacho kinachoweza kutakiwa, yani kitu ambacho hakitakiwi ni kutokuwa na mahusiano. Yes. Sasa binti anatakiwa alete amani kwa watu hao watatu. Mimi sijui inakuwaje kama ataweza. Nikwambie tu kwamba usikose katika sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya 4. Au sio bwana? Sehemu ya tatu inaishia hapa mtu wangu. Bonge ya picha hii hapa, yani hii picha ndio inazidi kwenda kunoga zaidi. Katika sehemu ya 4 usikose, kwa sehemu ya tatu inaishia hapa. Ndani ya nyumba kama kawaida, huyu hapa ni DJ Skills, na hii hapa inatoka The Industry Movies Production kama kawaida.
뭔가 이
Na kumbuka ukiwa hapo ndani ya Dar es Salaam, picha hii hapa utajipatia pale kwa White for Real ndani ya Agrena Likoma kama kawa siku za Jumatatu na Jumanne. Usikose katika sehemu inayofuata ikiwa ni sehemu ya 4. Sehemu ya tatu inaishia hapa. DJ Skills, sina la ziada. Ciao.
이건 얘가 좀 챙겨. 신경 쓰게 하지 말고.
신경 쓰지 마. 내가 신경 쓸 테니까. 웬만하면 서로 마주치지 말자.
웬만하면 아는 척도 안 해줬으면 좋겠어.
대체 불화해. 그나마. 네가 자꾸 재밌어진다고.